Na wengine hatujasafirishwa. Kwa hiyo kwa sababu meza iko hapa, inabidi nilitoe lililoko ndani ya moyo wangu.
Hiki ni kilio cha mwalimu mstaafu wa shule ya msingi akikiwasilisha kwa mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbarak Batenga kuwa baada ya kustaafu yeye na mume wake, serikali imeshindwa kuwarejesha makwao kinyume na sheria ya utumishi, ambapo taarifa hii imemshtua mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbarak Batenga na kuahidi kuwa atalishughulikia, huku akimtaka mwajiri kulifuatilia kwa kina. Kisha katibu wa chama cha walimu Kiteto Songalaeli Migire akieleza changamoto zinazowakabili walimu.
Kwa kweli tumefanya kazi nzuri tangu tulivyoanza, tuliheshimu kazi pamoja na mume wangu. Sisi ni walimu ambao tunajulikana wilaya hii nzima. Tangu tumefanya kazi nzuri, tumemaliza vizuri, lakini kuna hatujasafirishwa mpaka leo. Tuko hapa tumejibanabana hapo kijijini. Kwa hiyo tunaomba meza kwa sababu iko hapa ifanyie kazi.
Kanuni inayotumika kukokotolea pensheni ya watumishi si rafiki, hivyo tunaomba serikali ifanye marekebisho ya kanuni ya kikokotoo au pensheni iwe ni 50% ya mkupuo na 50% na kwa pensheni ya kila mwezi. Yaani kwa tafsiri nyingine tunaomba ile kanuni ya zamani ambayo sisi tuliridhika, naomba serikali iweze kurudisha. Lakini kuna tozo katika miamala ya kibenki na mitandao ya simu. Tozo hizo zinaumiza kwa namna inavyokatwa. Serikali angalie namna bora ya tozo hizo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna madeni mbalimbali ya walimu yanayoendelea kulipwa. Hatupati mrejesho wa waliolipwa, kiasi kilicholipwa na malipo yanahusu nini.
Mtu amestaafu lakini anasema hajasafirishwa. Sasa ni safari ya kwenda wapi hiyo? Anaenda wapi ambako kumeshindikana, ama kitu gani anatakiwa kuleta ambacho hajaleta? Halafu hapa tuna muenzi kama mwenyekiti mstaafu wa chama cha walimu, naye ni mlalamikaji. Haya tukayafanyie kazi. Vipi hawa nao waongozi? Hapana, na mimi nitafuatilia hilo hilo. Nimemwagiza kina mimi nitafuatilia kujua mnaishia wapi. Nadhani umestaafu zaidi ya miaka 10, eh? Mzee?
Miaka 6 iliyopita na mimi miaka 4 iliyopita.
Hapana. Haiwezekani kwamba labda tunatafuta pesa ya kumsafirisha kwa miaka 6. Kama kuna kasoro tuzifanyie kazi ili naye apate haki yake. Hata
Haya shime tujiunge pamoja, haya shime tujiunge.